Kawaida inapotajwa supu, basi kwa mtazamo wa haraka hufikiriwa vitu vyenye asili ya shombo ambavyo hutiwa nakshi nakshi ya ndimu na pilipili. Lakini katu isingekuwa rahisi hata kujaribu kuota kuwa ulezi nao unatoa supu.
Ni supu nzuri, ni nyepesi na ni tamu na ina mvuto. Kwa hiyo unaweza ukatumia supu hii ukatumia pamoja na chapati na ukafanya chakula cha jioni kabisa, ukala ukashiba kama vile supu nyingineyo.
Lakini je, supu hii inapikwaje?
Supu ya ulezi inatengenezwa kama vile unavyopika uji, lakini inakuwa nyepesi sana. Yenyewe unakoroga mwanzo mwisho mpaka ishike, alafu unatia viungo. Imewekwa hoho, carrot na nyanya kidogo.
Waliobahatika kuionja supu hii wanauelezea utamu wake.
Nilivyonywa ulezi, kwa kweli una ladha nzuri sana ambayo ukinywa unatamani tena uongeze kikombe kingine.
Supu ya ulezi ni nzuri na ni tofauti kabisa na kunywa supu ya nyama. Vile virutubisho vilivyoko kwenye supu ya nyama pia unaviweza kuvipata katika supu ya ulezi, kwa sababu supu ya ulezi ina iron nyingi.
Ujuzi huu umebuniwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, yaani TARI, ambayo imejipanga kueneza elimu hii ili kuongeza thamani ya zao la ulezi nchini.
Elimu hii kuifikisha kwa wakulima na wananchi, kwanza wakati tunafanya majaribio, wakati tunafanya utafiti, huwa tunafanya na wakulima. Na mwanzoni kabla ya kuanza kutumia, kama mnavyoona, mwanzoni tulikuwa tunapata vikundi vya wakulima wanaokuja kutesti, wakisha testi wakaona kweli hii bidhaa ni nzuri. Lakini baada ya hapo, kupitia kitengo chetu cha uhaulishaji wa teknolojia, tunatumia namna ya kuhakikisha kwamba extension worker wanajua, lakini pia kupitia vyuo vyetu vya mafunzo ya kilimo na maeneo mengine tunaendelea kuitembeza hii elimu ili watu waipate na baadaye waweze kuitumia.
Ulezi ni miongoni mwa mazao yanayozalishwa hapa hapa nchini, hasa mikoa ya Dodoma, Singida, Shinyanga, Mara, Mbeya, Njombe, Katavi na Rukwa. Ahmad Ally, Azam News, Dodoma.